Fedha ambayo tunaitangaza milioni 265 ndiyo fedha ambayo ameshinda yeye. Sasa yeye anawajibika kuilipia kodi yeye. Hivyo katika milioni 265, asilimia 10 itaondolewa kwenye fedha zile na kupelekwa serikalini. Kinachobakia ndicho atakachokichukua yeye. Hivyo hii kodi inaitwa tax on winning, ni kodi ya ushindi na kwa lugha za watu wa kodi wanaita ni withholding tax. Haachiwi nazo David 265 akaondoka nazo, alafu yeye ndio akachukua ile asilimia 10 akaipeleka TRA. Hapana, tunaichukua kabisa kwa sababu sisi ni collecting agents, ni wakala wa TRA katika kukusanya kodi zile ambazo zinatakiwa zipelekwe serikalini. Tutaondoa asilimia 10, halafu kilichobakia ndicho tunachompa. Mjue tu kwamba kampuni yenu ya SportPesa kodi yake inayolipa ni kodi kubwa kwa mwaka kwa sababu kila mwezi fedha ambayo tunaikusanya kutoka kwa washindi ni fedha nyingi, na hata zile fedha ambazo tunazozikusanya sisi kwa maana tunatakiwa tulipe kitu kinaitwa gaming tax. Sasa mambo mengine ukiyataka kuyajua ni vizuri ukaenda TRA, utaweza ukaambiwa. Lakini kiasi gani cha fedha ambacho tunaingiza katika pato la taifa? Pato la taifa ni zile fedha zote ambazo sisi tunazozikusanya kwa maana ya mauzo yetu na matumizi yetu. Nataka nikwambie tu, sina figa ambayo naweza nikakupa, lakini tunaingiza katika uchumi wa taifa hili kila mwezi billions, ni hela nyingi sana tunazoingiza.
Betting nimeweza kufanya muda mrefu toka mwaka 2014 nilikuwa nafanya betting, lakini SportPesa nimeweza kuitumia mwaka 2018 kupitia jackpot walizokuwa wanaziweka kwenye mitandao ya simu. Kwa hiyo na mimi nikavutika, nikaanza kufanya betting. Kwa hiyo nimeliwa sana katika kufanya betting, lakini sikukata tamaa, nilikuwa naamini ipo siku na mimi nitashinda. Maana nilikuwa naona watu wanashinda jackpot hizo, kwa hiyo na mimi nikashawishika, nikaanza kufanya betting. Hiyo tarehe 1 siku ya Jumapili kidogo ilikuwa siku ya tofauti kwangu, kwani niliweza kushinda hicho kiasi cha fedha zaidi ya milioni 200. Nilikuwa na furaha sana kiasi kwamba hata nilikosa usingizi wa kulala. Kila nikienda nikipanda kitandani usingizi hauji. Kwa hiyo ndio ilikuwa kama hivyo mpaka nikaipata hiyo 265.
Bwana David Mwenge, usiku ule ulilala kweli baada ya kupokea ile message? Ulisinzia ndugu yangu?
Sikuweza kupata usingizi kabisa.
Ulikuwa na ndugu zako mpaka asubuhi?
Nilikuwa na ndugu zangu mpaka asubuhi.
Milioni 265 utalalaje sasa?